Haki Afrika imebainika kuwa asilimia 18 pekee ya vijana kote nchini ndio walio na uwezo wa kumiliki ardhi kwa ajili ya kufanya shughuli za ukulima. Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi, wakuu wa shirika hilo wakiongozwa na Abubakar Mohamed wamesema kuwa ni asilimia 1 ya vijana kote nchini wanaomiliki ardhi kutoka kwa serikali. Aidha, amesema sheria na mipangilio ya serikali kutoa ardhi kwa umma zimekosa kuzingatia vijana, akisema kuna haja uhamasisho zaidi kutolewa kwao ili wanufaike na miradi ya serikali. Kauli yake imeungwa mkono na Najim Mohamed akitaka serikali kushirikisha vijana kauntini humo katika miradi ya kilimo, akisema kaunti hiyo ina ardhi kubwa ambayo haitumiki kikamilifu. Aidha, wamesema haya wakati wa kuzindua ruwaza ya mipangilio katika shirika hilo.
The finding of the research is that of the 80 youth that we interviewed, only 18.75% could access land, one way or the other. And the methods of access, 8.7% of the youth had to buy land. So they purchased the land for them to access land for agriculture. 6.25% inherited the land from their parents, and only 1.25% were allocated land by government. So that shows the land allocation laws and policies ignore youth when they allocate land.
Hususan imeonekana kuwa vijana ndio wako wengi Kenya, na hiyo ndio area ambayo tunaangalia. Na kisha alafu sasa area moja ni ya chakula ambacho we are in Kilifi and the statistics are showing that people are dying of hunger. So hapo ndio mahali ambayo tunaangalia, na kuna vast land as well in Kilifi. If you look at the entire coast region, Kilifi is the biggest, and there's a lot of large idle land, especially public land ambayo haitumiki. So ndo tunajaribu kutumia ile nguvu ya vijana tutoe ile mawazo kuwa ukulima ni ya wazee peke yake.
Na kufuatia changamoto zinazokumba shule